Ahlan bikum wa marhaba, mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV popote pale ulipo, kwa mara nyingine tena leo hii tunakukutanisha na mmoja kati ya waimbaji mahiri kabisa wa burudani ya kasida wanaopatikana katika jiji hili la Dar es Salaam, si mwingine bali ni Suleiman Masanza almaaruf Sulesh, na tumemtembelea nyumbani kwao hapa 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 jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuzungumza naye mawili matatu. Tunafahamu kuna kazi kadhaa ambazo amezifanya na zipo kazi ambazo amefanya na huyu ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanapatikana ama wanatengeneza ile group ya Mazauji ambayo inafanya vizuri sana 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 katika upande huu pia wa burudani za kasida. Sasa tutazungumza naye mawili matatu tuweze kufahamu mambo mengi yanayohusiana na yeye mwenyewe binafsi na kazi zake kwa ujumla. Utakumbuka ya kwamba hivi karibuni amefanya kazi ambayo awali ilifanywa na mwimbaji wa kasida si mwingine Sumalee, na wakaamua kuifanya version 2 ya kazi hiyo kwa kushirikiana na Sulesh. Sijui kitu gani ambacho kimetokea mpaka wakaamua kufanya hiyo. Yote hayo nitahitaji kuyafahamu kutoka kwake. Sulesh, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu jitambulishe, utueleze historia yako japo kwa ufupi katika shughuli hizi ambazo unazifanya.
Okay, mimi naitwa Suleiman Masanza. Jina kabisa langu original ni Suleiman Masanza, lakini kwenye kaswida natambulika kama Sulesh. Historia yangu mimi katika uimbaji wa kaswida, kwanza tumeanza kuimba madrasa sisi. Kipindi cha nyumba tunasoma madrasa, tunaimba imba hivyo mpaka kuingia rasmi katika fomu ya kurekodi na nini, na haikuwa muda mrefu sana kwa sababu mwanzoni nilikuwa sifanyi kama serious sana. Unajua zile mnaenda mnarekodi lakini sasa hapa mwaka na miaka almost 3 hivi sasa ndio nimeanza kuifanya kama serious.
Ndio madrasani.
Na nafikiri kwa ufupi ni hivyo.
Imekuwaje upo ndani ya kundi la Mazauji?
Kwanza kiasilia kabisa Mazauji kirefu chake ni madrasa za Ugweno. Na mimi ni mtu kutoka Ugweno. Kwa hiyo ni lazima niwe ndani ya Mazauji kwa sababu kwa sababu inahusisha madrasa zote za Ugweno.
Automatic unakuwa umo ndani yake.
Lakini cha pili zaidi ni kikundi ambacho kimenilea, kiliniheshimisha na kunitambulisha kwa watu. Kwa hiyo mpaka leo najivunia kuwa humu na nitaendelea kuwa humu inshallah biidhnillah.
Tuje kwenye kazi yako ya mwisho ambayo watu wanaitambua, Ya Rasulallah.
Ndio.
Ni kazi ambayo unafahamu alifanya Sumalee. Wakati naiona kwa mara ya kwanza kuna maswali kidogo yalinijia. Ilikuwaje mpaka mkakutana na Sumalee na mkatengeneza ile kazi?
Okay.
Ni kwamba Sumalee alikutafuta au wewe ulimtafuta, ulipendezwa pengine na ile kazi ukamuomba mfanye pamoja version 2, ama ilikuwaje hasa?
Okay. Kwanza Sumalee ni mtu ambaye mimi nimeanza kumsikiliza nikiwa na umri mdogo sana. Na nilikuwa nakubali sana tachi zake tangu alipokuwa huko alipokuwa. Kwa hiyo miaka mingi ambayo nilikuwa namsikiliza na nikiwa nakuwa na ndoto za kufanya kaswida na vitu tofauti, nilikuwa natamani si tu kuimba naye, hata kwa ile kitendo cha kuwa naye karibu tu, kutokana na ule utaalamu wake wa kuandaa mashairi na kuimba, umeelewa? Kwa sasa nilipokuja kusikia au nilipopata kuona kwamba brother ameingia katika upande ambao mimi nipo, kwanza ikawa fahari kwangu kubwa sana. Kwa nikasema kupitia huyu alivyokuja hivi lazima nifanye naye kitu inshallah. Niliweka nadhiri hiyo na alhamdulillah imetimia. Kujuana naye kusema kweli nilikuwa sijuana naye by the time, kwa sababu kama nilivyokuambia ni alikuwa finance, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo sikuwa najuana naye, lakini unajua tunaishi katika ndoto bwana, mimi siku nikutana na fulani au nikutana na fursa fulani nitafanya naye kitu fulani. Kwa hiyo kwanza concept ilikuwa hivyo kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nina appreciate na still na appreciate kwa sababu hakuna mtu asiyotambua Sumalee ni nani katika industry. Yeah.
Nakumbuka kuna ka video fulani ilitoka mtandaoni kabla ya hii ambayo mlifanya official. Na baada ya muda nikaona imeondolewa au imewekwa private kule mtandaoni.
Private, yeah.
Ni kazi ambayo kidogo baada ya kuona imewekwa private nilijiuliza kitu gani ambacho pengine kilikuwa kimetokea.
Okay.
Leo nimekutana na wewe mwenyewe Sulesh.
Sure.
Kitu gani kilitokea? Kwa sababu niliona kwamba uliifanya ile kama cover fulani wewe mwenyewe binafsi ya Rasulallah, Ikakaa muda kidogo mtandaoni alafu ikawekwa private. Kitu gani kilitokea? Alafu baada ya hapo ndo nikaja kuona official imetoka hii kazi ambayo mmefanya kwa pamoja version 2.
Okay, kwanza ieleweke kwamba ile ambayo ilitoka mara kwanza ilitoka kimakosa, kwa sababu ile wiki ambayo ilikuwa inatoka ilikuwa kuna plan ya kutoa kasuda ya kundi ambayo ilikuwa ni ahadi. Umeelewa? Kwa hiyo ilitoka kimakosa, ikabidi izuiliwe kwa sababu sisi account yetu inakuwa iko role na mtu. Kuna mtu alishapewa ratiba kumbe mimi hakunifahamisha. Kwa hiyo akaipandisha, umeona? Wakati ameipandisha baada ya uongozi kuona akasema mbona imefanyika vitu kama hivi, umeelewa? Kwa hiyo ikabidi izuiliwe ili ipandishwe ile ambayo ilikuwa ni ahadi, afu ndio ije ya Sumalee. Lakini pia katika muda ambao imezuiliwa ile kuwa na maongezi pia na upande wa pili, kwa sababu tulitaka tuikuze zaidi, unajua. Yeah, kwa hiyo maongezi yalivyoendelea, yalivyofanyika chini chini, baada ya kukamilisha maongezi basi ndio ile imepanda nikiwa niko na brother Sumalee. Yeah.
Unaonaje jinsi ambavyo imepokewa sasa hii version 2 ya Rasulallah wewe na Sumalee?
Kwanza si tu kupokewa katika vitu ambavyo navishukuru sana ni kwanza kuwa miongoni mwa mshiriki wa kasuda ile. Kwa sababu kwanza ni kasuda ambayo naipenda, lakini pili mtu nimefanya na mtu ambaye namkubali. Kwa hiyo sasa unajua katika safari ukifanya kitu na mtu unayempenda, ukifanya kitu unachokipenda unaenjoy. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza mwenyewe tu nilikuwa najisikia fahari na nimefurahi sana. Yaani hata nikisema leo naacha basi ndoto yangu imetimia.
Ni kama vile umetimiza kile ambacho
Nimetimiza ndoto yangu. Lakini sio kwamba naacha, kazi inaendelea. Hiyo ni tamaa yangu tu na hivyo. Lakini pia mapokezi yamekuwa makubwa sana kusema ukweli. Kwa sababu kama nilivyokuambia mtu mwenyewe alhamdulillah Allah amemjalia neema kujulikana, lakini pia roho nzuri, safi, tupoa. Mwingine angenivimbia, wanasema vijana angenivimbia singetaka tufanye. Bana.
pengine haifiki wakati watu wakaanza kuzilinganisha pengine ile ambayo amefanya mwenyewe original version ya Sumalee na hii ambayo pengine mmeshirikiana.
Watu waliotangulia wanasemaga hamnaga awali mbovu. Watu wanasemaga hamnaga. Kwa hiyo awali awali. Ile imekuja favorite kwamba nimeimba kama naipenda, lakini watu wana hizo zinatokea, unajua hizo vitu haviwezi kupingika. Lakini ukweli wa mambo ile awali ukisikiliza hata mwenyewe unaona kazi nzuri. Kwa hiyo nzuri, nzuri ya kwanza nzuri.
Nimeona na video pia mmeifanyia, inapendeza.
Inapendeza alhamdulillah, nzuri pia. Yeah.
Tuje kidogo tuzungumzie Mazauji Lunch Party. Mmejipangaje?
Ya kwanza event ya Mazauji Lunch Party last time ilikuwa imefanyika wapi? Starlight Mnazi Mmoja, na kukawa na changamoto ya ukumbi kujaa sana kiasi kwamba hata watu wengine waliishia mlangoni na hawakuweza kuingia. Kwa hiyo tukalionelea tulihamishie Ubungo Plaza siku ya tarehe 6 mwezi wa 9, na tumefanya mwezi wa 9 mapema kwa sababu kuna mambo ya uchaguzi yanakaribia, tunaogopa zile unajua zikaingiliana. Tumejipanga vizuri kwa sababu kama ninavyokuambia kadri tunavyofanya event tunapata uzoefu, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu mnajua, ujue mara kwanza mnaanza mjui muingie wapi mtokee wapi, lakini sasa hivi unajua niingie hapa nitokee hapa nikabe huyu ili jambo lipendeze. Na watu tayari wapo ambao walishawahi kuja, kwa hiyo wana picha ya jambo, wanaweza kumwambia mtu na mtu na mtu kiasi kwamba kwa hiyo tunategemea inshallah this time itakuwa nzuri zaidi kwa sababu tunao walimu wazuri wamebobea, masheikh zetu alhamdulillah, na Sheikh Muhammad Idi atakuwepo this time. Hakuna ambaye hajui uwezo wa Sheikh Muhammad Idi, Sheikh Walid, tutakuwa na Sheikh Pozeo inshallah, tutakuwa na Anti Sadaka pia mwanamama, kwa sababu zilizopita nyingi zilikuwa zinaongozwa na walimu wa kina baba. Kwa hiyo tumeamua sasa kwa kuwajali kina mama na tuwaletee mwanamke mwenzao wazungumze nao kwenye event. Tutakuwa na chakula pia, kwa sababu kama unavyojua elimu bila chakula tunakufundisha vile hauwezi kumfundisha bila kula. Kwa hiyo watu lunch party, yeah.
Ndio maana ni Mazauji Lunch Party.
Kwa hiyo kuna lunch ndani yake na kuna party ndani yake. Kwa hiyo katika chakula hapa asubuhi tutaandaa chai ya maziwa kutoka Cowbell, masponsor wetu tangu tumeanza. Na mchana ndio kutakuwa na hiyo biriani kuku na biriani nyama. Lakini pia sambamba na hilo vyote hivyo, elimu na chakula vitasindikizwa na burudani kutoka taasisi yetu ya Mazauji Tanzania, ambapo nitakuwa mimi, atakuwa Sudi Ali, atakuwa Hashim Kivoja, atakuwa Kikopa, atakuwa Farid Masanza, bwana mdogo huyu ambaye anafanya vizuri sana.
Yule wa mama macho yangu ile.
Naye macho yangu. Kwa hiyo atakuwepo yule, atakuwepo na Badi Mshana na wasanii wengine wengine tofauti tofauti inshallah. Tunataraji uwepo wa watu maarufu wengi inshallah.
Sulesh Suleiman Masanza, moja kati ya vipaji vinavyopatikana katika tasnia ya kasida hapa nyumbani Tanzania. Nimezungumza naye mengi, bila shaka umeyasikia. Tafadhali uendelee kutoa support kwa vijana ambao wanafanya kazi hizi kwa ajili ya kuiburudisha jamii na kuielimisha jamii.
Sitakuwa na la ziada kwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Khamis bin Nasor. Usiache kuendelea kusubscribe channel yako Babdeo Miladu Online TV.